Majembe yasiyo wale wanaowashangilia. Mimi ninahubiri asilimia kubwa ya yale niliyoyapitia, niliyoyaweza, niliyoyafanya. Ndio maana wanasema mtu akijaribu kupita tu nilimopita, wala wafike kuwa hata kama mimi, itamtosha sana, atakuwa amenufaika sana. Na mimi huwa najaribu kuonyesha njia za nimefikaje. Katika mada tata hizi nitakuja kuweka mada nyingine inayosema hivi, kwa nini wahubiri hawatangazi mali zao? Kwa nini wahubiri mali zao hazijulikani? Na wengine mpaka wanadiriki kuwakataza watu wasiwahoji waandishi wa habari wasiende, hawatangazi mali zao, ana nini na nini. Kama atatangaza, atatangaza atakapokuwa anajiproud na kujisifia. Lakini hivi hivi tu kuwatangazia watu mali na hiki na hiki na hiki, hatangazi kwa sababu hawezi kuonyesha njia alizopata, alizopatia. Na hizo njia alizopatia akizionyesha haziingia akilini, zinaonekana tu kabisa ni za kikatili au za kiganga. Ndio maana unaona wahubiri wengi hawawezi kuonyesha mali zao, kuzitaja, kuzionyesha, kuonyesha vyumba, nyumba walizonazo, wanamolala, kwa sababu sisi ni nuru ya ulimwengu. Nuru ni nini? Maisha yako wewe ndio yawe, yani style unazoishi wewe ndo nuru, ndo picha ya wengine kuweza na kuishi ulivyo. Unawapa taarifa ya nyie na nyie mwaweza kuwa na gari kama hili, nyumba kama hii, mali kama hizi, pita hapa na hapa na hapa, na utaona tu kabisa hata hakuna anayekuwa na ukakasi. Kwa mfano pia nafikiria kuweka mada nyingine katika mada tata kwamba hivi ramli chonganishi kwa kutumia Biblia zenyewe zimeruhusiwa? Nitaweka vizuri hiyo title, ramli chonganishi kwa kutumia Biblia zenyewe zimeruhusiwa, kwa sababu naona kwa sasa, ndio maana huwa wanasema haya, yani kwa sasa wahubiri wanaoweza kukusanya watu haraka ni wale wanaopiga ramli chonganishi kanisani. Wahubiri wanaopata watu wengi, yani wale wa kwamba jirani yako ni mchawi, mama yako mkwe ni mchawi, mama yako mzazi mchawi, anayekuroga mbaya wako ni mnayefanya naye kazi. Yani ramli chonganishi ambazo lengo na kazi yake ni kuleta ufitini, ufitini, ufitini kwenye jamii, ufitini. Na kwa sababu nadhani pia hata mamlaka zinanufaika sana na ramli chonganishi, nahisi mnanufaika kwa sababu waganga wale mliosema wasiseme nani mchawi nani mchawi, wamekuja sasa hivi wamejenga mahekalu mijini, wameweka na misaraba, wanavaa na minguo mingine mirefu, wengine wanavaa suti, wengine tai, wanashika na Biblia hii, lakini wanachokifanya ni kile kile walichokuwa wanafanya maporini. Sikilizeni inayoitwa miujiza. Inayoitwa miujiza. Unasikia mjomba wangu alinichukua msukule, tuko mle ndani, yuko na yule aliyekufa naye yuko mle ndani. Dada yangu, bibi yangu alinichukua, bibi yupo, ila kuna watu walikufa, anasema wako mle ndani wanakula pumba, wako mle ndani wanakulaga manyoya tu ya kuku. Unaona tu kabisa ni ufitini kati ya mtu huyu na mjomba wake, wakati neno la Mungu na uhubiri ni kuwaonya watu waache makosa yao. Mafanikio, brother, dear sister, hayako nani anakuloga. Kama kuna kitu kinakuloga, ufahamu ufanye nini, kwa sababu pia mtu wa kukupa mfano wa ufanye nini hawapo. Wapo wa kusema Mungu atakutendea, Mungu atakufanyia, lakini mimi nakuhubiria injili ambayo hata Mungu awe mbali, yani awe mbali vyovyote vile, ukifuata kanuni fulani ya maisha ya ibada kwa namna fulani utapata mafanikio 1 2 3. Mimi ni mmoja mtu ambaye hata watu ambao hawajataka kuokoka, wana maisha ya dhambi, huwa wanasema we jamaa, tukifuatilia tunasikia kuendelea mbele, tunasikia kuhamasika na kujiona tunaweza. Na hata wachache wanaonifuata wanaona wawe na mali chache au nyingi, lakini wako strong kweli kweli, yani wana uhakika na wanachoendelea nacho, mioyo imetulia, na ndio maana hata maradhi na magonjwa huwa hayakai kwenye miili yao.
Title yangu, mada yangu ya leo iliyo mezani ni mahubiri yanayokubalika wakati wote na kwa watu wa aina zote. Ni mahubiri ambayo unahubiri maisha yako mengi uliyoyafanikisha au faida ulizozipata kwa kusoma Biblia huko, kwa kuomba unakoomba, unatoa taarifa kwamba nilipoomba kwa sura kama hii kilichonitokea hiki. Faida zisiwe za kiroho, zisiwe faida za kiroho. Nilipoomba nilimwona Mungu kwenye ndoto, nimeuona uwepo wa Mungu wa ajabu. Ziwe faida ambazo mtu wa aina yoyote anaziona, mtu wa aina yoyote. Haya mahubiri mengine yote, endelea kuhubiri. Wewe ni mwinjilisti mkubwa. Kuna watu wanasema mimi ni mhubiri mwenzio, mimi ni mtumishi mwenzio. Sema hey, sawa, mimi utumishi mnaoita utumishi sio huo wa watu wangapi wanaokusikiliza. Nazungukaga mimi, naendaga Kenya, shaenda Israeli, mimi sijawahi kwenda. Sasa tumekuwaje watumishi mwenzangu? Mimi sizunguki. Tumekuwaje? Wewe mtumishi mkubwa. Hapana, mtumishi mwenzio. Ah, wewe mkubwa. Mimi mbona sizunguki? Nimekuwaje mtumishi mwenzio? Nimekuwaje? Ni kwa sababu unajaribu tu utake tu uonekane na wewe tuko unaendana na Mbarikiwa, lakini unaujua uhalisia. Kwa mimi sihubiri hayo ya kutafuta nipendwe, nisikilizwe, nishangiliwe. Mimi nahubiri yale ambayo nasema, yani haya mimi niliishi hivi nikastawi hapa, nakula chakula kizuri hapa, huwa nafanya kazi hii na hii na hii, na kuwa makini kwa matumizi kwenye eneo 1, 2, 3, nakula chakula kizuri hiki, nimejenga nyumba. Yani hiyo haitaki umwombe Mungu akusaidie ujenge. Nimejenga nyumba hapa, nimefanya kazi hii na hii, nimetumia pesa 1, 2, 3. Mungu kwa njia maombi amenisaidia tu kulinda uhai na uzima nilionao na kunichochea nguvu nikafanye 1, 2, 3. Kwa hiyo kama mimi naomba maombi yale ninayoomba kila siku, faida yake ni ile nguvu ya giza ambayo ingeweza kuniattack, ambayo sitaki hata kujua ni shangazi, ni mdogo, ni bibi mchawi, ambayo ingetaka kudhuru mwili, nguvu za giza, iwe nguvu za kichawi, iwe nguvu za mapepo, nguvu za shetani, kwa namna yoyote, majini zinazoweza kuwataka mwili na kudhuru, niwe nimezungushiwa ukigo wa moto. Ndio maana huwa naomba kila siku zaidi ya saa 1, vinginevyo tu itokee sababu, lakini kwa vyovyote lazima ni repress kwa siku nyingine yoyote. Kwa hiyo naomba vile ili nizungukwe na moto na uwezo wa Mungu, lakini mbili, nitiwe nguvu katika yale ninayokwenda kuyafanya, sio atakayofanya Mungu, atakayokwenda kuyafanya, ama yale ninayofundishwa, ama yale ninayoelekezwa yaliyo mema. Nisome katika Warumi, sura ngapi? Sura ya 14 mstari wa 18, nasema, maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo. Sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo. Sitataja, sitaongea, sitataja, sitaongea neno ambalo halijatendeka kupitia maisha yangu. Huyo ni Paulo. Halijatendeka kupitia maisha yangu. Paulo, kupitia maisha yangu. Mimi Mbarikiwa nina vitu viwili, nataja 90% na vilivyofanyika kupitia jitihada, upambanaji. Nilikuwa na mtu hapa namuonyesha vitabu ninavyoandika, namuonyesha kazi kadha wa kadha ninazozifanya, hiki na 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 hiki. Huyu mtu anabaki tu kusema Mbarikiwa unapambana. Na mimi nikasema mimi sifiki hapa kwa sababu kuna namna tu ya kuhurumiwa, kwa sababu nahubiri watu mimi nafika hapa, yani watu wahusike wasihusike, mimi napambana na mapambano yangu yako dhahiri peupe. Hivyo Paulo anasema, na jambo la pili ambalo mimi huwa nashughulika nalo hata kama sijalitenda, ujue